Tukio la leo ni tukio naamini lenye furaha kubwa kwa wanafamilia wa Konde Gang. Kwa upande wako labda unaweza ukaielezea furaha yako kubwa japo kwa haraka haraka tu.
Furaha yangu kubwa ni kuona bosi wangu anakuwa na furaha, mnanielewa eh? Yani ile ni furaha yake na nimepata bahati ya kuona kwamba Harmonize ni mtu ambaye alikuwa anaonyesha hisia zake kabla ya Kajala kurudi, lakini so far kila kitu Mungu amesaidia na umeona kama leo tukio kubwa limeenda kufanyika. So yani yeye anapofurahi na mimi nafurahi zaidi. Unajua yeye anaweza akafurahi akaniambia bwana Chidi, tunaweza tukatoa EP kesho kwa furaha zaidi, yani hata kama ikiwa sio tarehe ambayo imepangwa. So pia namshukuru Mungu, jambo lake limeenda vizuri. Yeah.
Watu wengi wameenda kujifunza mambo mengi ama mambo mazito zaidi kuhusiana na mapenzi. Kwa muda mfupi sana Harmonize ameenda kuwafungua watu vichwa vyao, mapenzi yana nguvu kiasi gani kwa mwanadamu. Labda kwa upande wako Chidi, wewe kitu gani ambacho umejifunza kikubwa zaidi kutoka kwa Harmonize?
Kitu kikubwa ambacho nimejifunza ni subira, umenielewa? Amemuonyesha mwenzi wake mabadiliko na amemuonyesha userious wa ukweli, na ndio maana mpaka leo hii tumefika hapa kwenye shughuli yake kubwa ya kumvisha pete. Umeona watu wakae na kusubiri tu ndoa. Yeah.
Ukiwa kama mwanafamilia pia wa Konde Gang, shemeji umempitisha kwa asilimia ngapi?
100%. Yeah.
Mwachie hata moja.
No, nakwambia 100% kwa sababu ukimwangalia Kajala, Harmonize hisia zake mpaka anaandika wimbo, ana kasura cha upole, azeeki, unanielewa? Kajala kusema ukweli ukimuona yani kama yani sitaki kuongea sana lakini ni mwanamke ambaye anavutia, ni mwanamke ambaye amekamilika. So ndio maana bosi wangu amefika pale, yeah.
Wanawake wafanani, naamini pia Kajala ana utofauti mkubwa sana na macelebrity wengine wote ambao pia wana majina katika tasnia yetu Tanzania. Kwa upande wako labda tofauti gani kubwa ambayo imekufurahisha kutoka kwa Kajala tofauti na mastaa wengine wote wa kike?
Kajala she's humble. Kajala ni mstaarabu sana. Unajua watu wengine sikupata bahati kubwa sana kukaa nao, tunakutana tu juu kwa juu, lakini Kajala ni mtu ambaye ana heshima, anajitambua, umenielewa? Lakini pia ana roho nzuri. Nimepata kukaa naye kidogo, lakini unajua unapokaa na mtu au kukutana naye hata kwa siku moja, unajua ni huyu ni mtu wa aina gani. So yani sidhani kama bosi wangu amekosea njia, unanielewa? Kwa sababu kuna ile wanasema mwanamke ni tabia, umenielewa? Hayo mambo mengine tutaelekezana. So kwa tabia ambayo nimemwona nayo shemeji yangu ni tabia nzuri sana sana sana. Yeah.
Lakini pia
Kuna tetesi kwamba mwanamuziki Harmonize ambaye ni bosi wako anawekeza sana kwenye mahusiano tofauti kwenu nyinyi wasanii wake. Yaani Harmonize anawekeza sana kwenye mahusiano kuliko wasanii wake.
Harmonize ukisema anawekeza, yani Harmonize ni mtu ambaye anajaribu, unajua Harmonize ni msanii, lakini pia Harmonize anajaribu kufollow ndoto zake. Kwa upande mwingine ukiachilia sanaa, umenielewa? Haya ni mapenzi, umenielewa? Mapenzi always inakuwaga hivyo, awe tajiri awe maskini awe nani, umenielewa? Lakini kukaa hivi na kuwa ameinvest muda kwenye upande mzima wa mapenzi haimaanishi kwamba amesahau wasanii wake. Bado tuna stock kubwa ya kutosha, bado tuna vitu vingi, bado tuna mavideo, tuna kila kitu viko, umenielewa? Hivi vitu tunapeana time. Kwa mfano uliokuwa hai, kwa mfano tukio kama hili leo ukiweka nyimbo inaweza isifanye vizuri, umenielewa? Kwa sababu ni tukio kubwa, kwa sababu wale ni mahasimu wakubwa. Kajala ni mtu mkubwa, Harmonize ni mtu mkubwa, umenielewa? Kwa hiyo ukiweza kupisha vitu kama hivi, umenielewa, alafu ukaachia nyimbo itafanya vizuri zaidi kuliko ukashindanisha tukio kama hili na, umenielewa. Na yeye mwenyewe pia anatoa ushauri kwamba acha nifanye hiki alafu uta release, umenielewa? So mimi kiupande wangu Harmonize kwa kuweka muda kwenye mapenzi naweza kusema kwamba watu hawakuelewa. Hii iko kokote pale nyumbani, awe kaka awe baba awe nani, unanielewa? Mapenzi yana nguvu kubwa sana, lakini haimaanishi kwamba amesahau wasanii wake. Yeah.
okay, hivi Chidi, utofauti ambao upo wa Harmonize ambao unaonyeshwa na baadhi ya watu aidha mashabiki ama mastaa wenzake katika kupambania labda tasnia, tunajua ishawahi labda kuwa affect kwa namna moja ama nyingine, labda amesema hii mtu huyu ana beef na boss, labda ishawahi kuwa bana nyinyi mkiwa kama wasanii mmeshindwa kutimiza labda vitu vyenu fulani, aidha labda kwa ajili ya ugomvi ama chuki ambayo ipo.
Mimi ambacho nakiamini kwamba tatizo la Harmonize ni tatizo la Harmonize, Au tatizo langu ni tatizo langu, yeye halimuhusu, umeelewa? Inategemea na tatizo gani, umeelewa? Kama yeye anakuwa na tofauti na mtu mwingine, mimi ile tofauti inakuwepo wala haini, umeelewa? Na hatuna ile misingi imewekewa bana, labda mimi siongee na mtu fulani na wewe usizungumze na mtu fulani. Hiyo kwa kusema kweli Konde Gang sijaiona. Yeah.
Okay. Tulimuona Ibra na Udemba yakapita, tulimuona Harmonize na Kajala pia ni moja story ya mahusiano ambayo imetrend sana, lakini Chidi, kwa upande wako ni ngumu sana tuje kusikia status yako ya mapenzi ipoje.
Kwanza kabisa mimi bana, kuhusiana na masuala ya mapenzi ni mtu ambaye sipendi kuonyesha vitu vyangu public, lakini ninaye mpenzi, umeelewa, pia na mtoto. Yeah, lakini hivyo yani kila mtu ni anavyo present. Yeah.
Hivi unajisikiaje baada ya kusoma zile comment kwenye mitandao, kwenye kurasa Instagram Harmonize pamoja na Kajala? Sasa bwana nani Kajala bwana, age kidogo imeenda, Konde Boy bado kijana mdogo sana. Yaani unachukuliaje zile comment wanapokuwa wanamsema shemeji yako?
Ngoja nikukumbusha kitu kimoja. Mimi Muslim, au sio? Mtume wetu Muhammad aliwahi kumuoa mwanamke mkubwa sana. Umeelewa? Mapenzi hayana umri. Mapenzi hayana umri kabisa kabisa. Umeelewa? Mimi sijaona age hiyo ambayo wanaizungumzia watu au age ambayo nao Kajala na Harmonize basi ashindwe kumuoa. Hapana, hata kwenye mafundisho ya dini, hata kwenye Qur'ani ipo kwamba mtume wetu alimuoa mtu maza, mtu mzima. So sio, yani hiyo sio ni comment, inawezekana ikawa ni comment ya watu, unanielewa? Watu wengi sana wana ile jia, sio wana chuki na vitu kama hivyo, lakini sijaona kama kuna kitu chochote ambacho kinamshinda Harmonize, umeelewa, kwa Kajala, umeelewa, kwa sababu ya umri. Yeah.
Okay, Chidi, labda neno lako moja kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia sana sana sana, neno lako moja kwa mashabiki.
Mashabiki zangu wakae mkao wa kula, kwa sababu tulikuwa tunapisha hivi vitu vikubwa kama hivi vipite, na vitu vikubwa pia vinakuja, kwa sababu nakuja na EP yangu ina ngoma kadhaa, lakini hizo ngoma ni vitu, yani ni ngoma ambazo watazipenda sana, kwa sababu always siwezi kuangusha yani. Yeah.
Kuhusiana hapo kwenye issue ya kazi, lakini pia wanasema kwamba Chidi na Killy toka tuwaone uwepo wao haupo tena Kings, wamekuwa kama kimya zaidi tofauti na kipindi kile hapo Kings.
No, kila kitu mipango. Unajua, kwa mfano wakati tunaingia Konde Gang, unanielewa eh? Kuna baadhi ya ratiba tulizikuta. Kwa mfano unapoingia mwaka mpya kunakuwa kuna schedule ya kampuni, umeelewa, ya mwaka mzima yani, umeelewa? So kuna schedules ambazo tulizikuta, umeelewa? Hizi vitu ambazo zinatokea za Harmonize, hizi ngoma nyingi ni schedule ambayo ilikuwa, umeelewa? Lakini mziki mzuri haufi. Mimi naweza nikatoa nyimbo ambayo nimerekodi miaka 4 nyuma, lakini nikatoa sasa hivi na unaweza kusema nimeingia studio jana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.